Siku ya Jumanne. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 aya ya kwanza hadi ya 13, na Injili tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ya 14 aya ya 22 hadi ya 36. Nitaisoma Injili. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na somo letu zuri ambalo linatoka katika kitabu kile cha Hesabu, wana wa Israeli wakiwa jangwani. Katika ile sura ya 12 aya ya kwanza hadi ile ya 13 tunakutana na watu watatu. Wa kwanza ni Musa, wa pili ni Miriam na watatu ni Haruni. Musa ndio aliyekuwa kiongozi wa taifa la Israeli ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemteua na akawa anaongea naye ana kwa ana. Nyakati hizo Musa alikuwa ameshaoa mwanamke ambaye alikuwa ni Mkushi. Sasa hivi wanasema kwamba eneo la Kushi hilo ni Ethiopia. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke wa Ethiopia. Miriam alikuwa ni nabii mke, alikuwa ni dada yake huyu Musa, na Haruni alikuwa kuhani mkuu. Miriamu na Haruni walikuwa ni wahudumu pamoja na Musa katika kuweza kuliongoza kundi au taifa la wana wa Israeli kwenda katika ile nchi ile ya ahadi. Wakiwa njiani katika safari yao hiyo, ndipo basi Miriamu na Haruni wakaingia katika dhambi ya kumteta na kumnenea mabaya Musa mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa amemwoa. Wakaanza kufuatilia ndoa ya Musa. Ni ajabu sana kwamba Musa alipokea heshima kubwa toka kwa Mwenyezi Mungu, lakini alipokea dharau na chuki nyingi toka kwa wanadamu, hasa wahudumu pamoja na yeye. Na hilo ndio fundisho utakalolipata katika safari ya maisha. Popote pale utakapoenda, Mwenyezi Mungu atakupatia heshima kubwa, Katika eneo lako la kazi, katika eneo lako la biashara, katika mtaa unapoishi, lakini dharau na chuki kubwa itatoka kwa watu wale ambao mnahudumu pamoja. Yaani katika taasisi hiyo unaheshimika, lakini wale unaofanya nao kazi watakuchukia, watakudharau sana. Katika jamii huko nje unaheshimika sana, lakini dharau kutoka kwa mke wako, kutoka kwa watoto wako, kutoka kwa ndugu zako wa karibu itakuwa ni kubwa sana. Katika kazi ambayo uko nayo utapata heshima kubwa, lakini dharau kutoka kwa wanajumuiya wenzako unaoishi nao pale watasema ndio huyu. Kwa hiyo kama vile Musa alipopata dharau na chuki kutoka kwa Miriam na Haruni kuhani mkuu, ndivyo watu wengine wanavyopata hadi sasa. Roho ya Miriam na roho ya Haruni bado inafanya, Haruni kuhani mkuu bado inafanya kazi katika jamii ambayo tuko nayo. Wanamchukia, wanaingilia hadi maisha yake ya ndoa, kwamba je, katika haya yote Bwana hakusema na sisi kweli? Amenena tu na Musa juu ya chaguo la mke wake. Dhambi hii ilifika machoni pa Mwenyezi Mungu. Musa yeye, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu anasema Musa alikuwa ni mpole, alikuwa ni mnyenyekevu sana mbele za Mwenyezi Mungu. Yeye alikaa kimya, hakutafuta makuu. Dhambi hii ikafika mbele ya Mwenyezi Mungu, dhambi ya kumsengenya mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndipo akawaita Haruni, Miriam na Musa, wakaenda katika hema kukutania. Akawaambia maneno haya kwamba akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo alivyo mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Dhambi yao ilikuwa ni ipi? Dhambi ya Miriam na Haruni ilikuwa ni dhambi ya kujilinganisha, kutafuta ukuu sawa sawa na Musa. Walijisahau kwamba katika kusudi la Mwenyezi Mungu la kuweza kuwatoa wana wa Israeli waende katika ile nchi ya Misri, Musa ndio aliyepewa jukumu la kufikisha lile taifa, na wao waliitwa watumishi wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wito wa Musa. Mungu alijifunua kwanza kwa Musa. Usije ukajilinganisha hata mara moja na kiongozi wako wa kiroho, hata kama ana udhaifu fulani. Yeye ndio aliyeitwa, sio wewe. Na Mwenyezi Mungu anasema yeye ana namna nyingi za kuweza kuwasiliana na kuweza kufikisha na kuweza kuwatofautisha watu kwamba huyu ni mtumishi wangu na ninyi pia ni viongozi ambao ni wahudumu tu pamoja na yeye. Ana namna nyingi za kuweza kuwatofautisha. Angalia anavyotamka, anasema Musa ni mvumilivu wa ajabu. Na nyakati hizo ambazo Musa, Mwenyezi Mungu anasema ni mvumilivu, yeye Musa alikuwa ametoka katika maumivu. Maumivu hayo ya uasi wa taifa la Israeli, manunguniko ya taifa lote, maneno mabaya ambayo walikuwa wamemtamkia, na bado aliweza kuvumilia maneno na dharau toka kwa ndugu zake. Alikaa kimya. Fundisho: nyakati ngumu utakazopita katika safari ya maisha yako, ukinenewa mabaya, jifunze kukaa kimya. Usije ukawajibu vibaya wale wote ambao wamekunenea mabaya. Usije ukafanya hivyo. Usije ukasema vibaya juu ya wale wote waliokutamkia maneno mabaya katika ofisi yako. Kaa kimya, hilo jambo mwachie Mwenyezi Mungu, yeye atashughulika navyo. Na baadaye Mwenyezi Mungu anasema sivyo alivyo mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu. Kwa nini anampatia heshima ya uaminifu? Kwa sababu Musa alikaa katika mlima Sinai kwa muda wa siku 80 akiwa amefunga usiku na mchana. Baridi ni yake, jua ni lake. Wakati taifa la Israeli walikuwa wamelala kwenye mahema yao, wamejifunika, wamelala kwenye nyumba zao, mtumishi huyu wa Mungu alikuwa amekaa huko anakesha. Hujui ni gharama gani ambayo huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye uko naye anabeba kwa ajili yako.
Wanavyokesha hawalali kwa ajili yako. Ninyi mmelala katika nyumba zenu, lakini wao wanakesha wakisali ili mambo yaweze kwenda, na ninyi mnaingia katika kuweza kuingilia hadi mambo ya watumishi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anampatia adhabu Miriam ya ukoma, na baadaye huyu Haruni alivyoona ukoma kwa ndugu yake dada yake umezidi, anaenda kupiga magoti kwa Musa, na Musa anamwombea kwa Mwenyezi Mungu na huyu anapona. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana kwamba katika nyakati za safari ya maisha yetu, viongozi wa kiroho, viongozi wa nchi ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, tusiwanenee mabaya. Wamebeba kusudi la Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, tuwaombee ili taifa liweze kuokolewa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.